Nimekuambia hivi, Alikiba hana tatizo lolote kwenye swala la kolabo. Atampoteza yule dogo, utakuja kushangaa.
Harmonize aliachia ngoma inaitwa Hawaniwezi. Ni dhahiri kwamba yeye ndio mwamba wa muziki wa Bongo Flava.
Sio kweli. Hizi tusidanganyane jamani, tusidanganyane. Kwa nini unasema hivyo? Kwa mziki gani ambao wewe unasema hawaniwezi? Umefanyaje?
Huoni rekodi ambazo Harmonize anavunja?
Rekodi gani alizozivunja?
Huoni rekodi?
Rekodi gani? Labda kavunja kabati.
Harmonize unampa nafasi ya ngapi kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Yule mimi nilikwambia siku moja, yule sasa hivi mimi nampa nafasi ya 5.
Harmonize namba 5.
Yeah. Yeah.
Namba 1 nani?
Platinum Dangote.
Namba 2.
Namba 2 Alikiba.
Namba 3
Namba 3 Mbosso. Apewe maua yake Diamond Platnumz.
ni nani huyo?
Diamond Platnumz apewe maua yake.
Ni mwanamuziki huyo?
Wewe hujui? Mwanamuziki wa dunia tena, sio mwanamuziki wa Afrika, yani wa dunia.
Kwani Diamond bado yupo kwenye game?
Wewe uoni?
Huo ni uongo.
E bwana, jambo kubwa ambalo leo limeshangaza baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ni hiyo ni Harmonize na mwanamuziki Alikiba. Washikaji wamekaa pamoja wakajadiliana kwamba bwana, kabla mwaka haujaisha, unaonaje tuachie goma la pamoja ama collab ya pamoja kati ya Harmonize na Alikiba. Nikaona ili mambo yaweze kwenda sawa, nikapita mtaani maeneo fulani hivi amazing, nizungumze kidogo au nipate maoni kwa mashabiki. Mwamba huyu hapa anaitwa Side Mauwezo, anipe maoni yake bwana. Nini ambacho natamani kuzungumza baada ya Harmonize na Alikiba kuweka wazi ujio wa ngoma yao ya pamoja kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2024, au sio? Kwa hiyo mambo mengi atazungumza Side Mauwezo ndani ya PTVTanzania.
Ngoma na itaenda. Ngoma na itaenda.
Ngoma litaenda.
Ngoma itaenda.
Kwa nini?
Kwa sababu yupo fundi Alikiba, yupo Harmonize.
Wote mafundi hao.
Wote mafundi, ila ufundi wa huyu jamaa huyu hana mpinzani.
Nani? Nani?
Alikiba ufundi wake umenyooka sana.
Kwamba humu ndani bwana Harmonize huenda kamfunika Alikiba humu ndani.
Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Hakiwezekani.
Kwamba Alikiba hawezi kufunikwa.
Alikiba na balaa lake babu, asikwambie mtu.
Sasa amekutana na Makonde, mzee wa kukohoa huyo.
Nimekwambiaje Harmonize anavyoingia si tunajua anaingiaje, sauti zake zikoje. Ndio maana nimekuambia atakuwa humu kwenye hii ngoma, atakuwa kuimba, atakuwa badilike.
Harmonize unajua ana ngoma nyingi na wasanii wakubwa. Haja
Nimekwambiaje hizo ngoma nyingi na wasanii wakubwa zimpeleki sehemu yoyote. Nishakwambia kuna ngoma imebuma hapa kafanya na msanii wa Amerika. Hamna chochote kilichokifanya. Bora afanye collab na Alikiba kama itaanza akanyanyuliwa yule, akaenda hata akachukua hata tuzo baadaye huko.
we Harmonize kufanya ngoma na Alikiba anabustiwa.
Yeah. Anabustiwa.
Harmonize.
Nakwambia anahangaika tu. Anahangaika tu Harmonize kwa sababu ngoma zake nyingi na sisi tunasikiliza muziki mjomba usiku na mchana. Usiku na mchana tunasikiliza ngoma za wasanii wote wa Bongo Flava. Au sio bwana? Mimi ni mdau wa Bongo Flava brother. Nimetoka nao mbali Bongo Flava mpaka sasa hivi ninayo. Kwa mimi nakwambia kabisa Harmonize atakuwa badilika. Nishakwambia Harmonize atakuwa badilika kwenye ngoma. Kwa sababu staili yake ya kuimba ngoma zake zinafanana. Alafu ngoma zake unaweza kusikia mara mbili mara mbili zinachosha. Kwa hiyo sometime kama muda huu kashafanya collab na huyu mtu ambaye anajua sana, atakuwa badilika humo ndani.
Kwani Harmonize na Alikiba nani anajua sana muziki?
Yaani kusoma ujui, hata picha pia uoni.
Nazungumza tena, Harmonize na Alikiba nani anajua sana muziki?
Kusoma ujui, hata picha pia uoni.
Nani anajua zaidi?
Alikiba hana mfano.
Lakini sasa hivi Harmonize ndo anaonekana anafanya vizuri kuliko wasanii wote Tanzania.
Sio kweli.
Sio kweli kivipi?
Sio kweli.
Kwamba Harmonize ndio mwamba wa muziki wa Bongo Flava Tanzania kwa sasa.
Afrika nzima sasa hivi unaona kuna ngoma gani ina trend?
Afrika
Unaijua wewe. Unaijua wewe. Kama kwani mwandishi wa habari huna makando makando, huna huku na huku, nyoosha ninalokueleza hivi. Nimekwambia nani ambaye sasa hivi ngoma yake ina trend dunia nzima na Afrika nzima ni nani?
mimi simfahamu.
Wewe hujui? Si Platinum, Diamond Platnumz, Simba, Dangote, tajiri wa Bongo Flava, Komasava.
Ngoma ipi?
Mpaka sasa hivi haijashuka.
Hiyo ambayo
Haijashuka.
hiyo kwa Masava.
Komasava haijashuka mpaka sasa hivi.
Wameimba wangapi mle ndani?
Hata kama wameimba wanne. Yaani kwamba Komasava haijashuka mpaka muda huu. Umeelewa brother? Apewe maua yake Diamond Platnumz.
Ni nani huyo?
Diamond Platnumz apewe maua yake.
Ni mwanamuziki huyo?
Wewe hujui? Mwanamuziki wa dunia tena, sio mwanamuziki wa Afrika, yani wa dunia.
Kwani Diamond bado yupo kwenye game?
Wewe uoni? Yaani uoni ndio unakuwa wewe ndugu yangu unakuwa na matatizo kidogo.
Diamond bado yupo kwenye game?
Wewe uoni? Kitu unacho trend sasa hivi hujui. Ngoma ino trend. Mpaka muda haijashuka. Watu wanataka ivute juu lakini haishuki.
Tunazungumzia collab ya Harmonize na Alikiba hapa.
Basi ndio maana nimekuambia umenileta kwenye collab ya Alikiba na Harmonize. Nishakwambia ngoma itakuwa nzuri ila Harmonize abadilike. Kwa sababu Harmonize nasikiza ngoma zake, asilimia kubwa ngoma zake zinachosha, usikiza mara mbili mara mbili zinafanana.
Kwa hiyo Harmonize ngoma zake zinafanana.
Zinafanana fanana.
Kama zipi? Kama zipi? Kama zipi?
Mimi nimekwambia ngoma zake zote asilimia kubwa. Mimi sinasikiliza muziki brother.
Single Again, Single Again inafanana na Teacher Konde.
Sikiliza sauti, sikiliza melody. Tune zake anazoingia nazo, sikiliza sauti anazopanda nazo na kushuka vile vile. Brother, mimi muziki naujua.
Labda Never Give Up inafanana na hii ngoma ya Harmonize ya You Better Go.
Nishakwambia sikiliza sauti, sikiliza tune zake anazotembea nazo, anazopanda na kushuka ni vile vile.
Harmonize aliachia ngoma inaitwa Hawaniwezi. Ni dhahiri kwamba yeye ndio mwamba wa muziki wa Bongo Flava.
Sio kweli. Hizi tusidanganyane jamani, tusidanganyane. Hawamwezi sikajiongelea yeye, kajiongelea tu yeye.
Niangalia kazi yake inafanya vizuri.
Huwezi ukasema hawaniwezi unajiongelea wewe, watu watakuwa waongei. Yaani washabiki watakuwa wazungumze kwamba watu hawakuwezi, sio wewe useme mimi hawaniwezi. Kwa nini unasema hivyo? Kwa mziki gani ambao wewe unasema hawaniwezi? Umefanyaje?
Huoni rekodi ambazo Harmonize anavunja?
Rekodi gani alizozivunja?
Huoni rekodi?
Rekodi gani? Labda kavunja kabati, sio rekodi. Yeah.
Diamond mwenyewe huko aliko, Diamond aliyemnoa Harmonize mpaka leo kichwa kinaumia
Diamond hawezi kuumiza kichwa. Kwanza Diamond nafsi yake iko vizuri sana, hawezi kuumia kichwa kwa ule mtoto. Yaani Diamond anachokifanya yule mtoto anamsupport, ile mtoto hajui.
kwamba Diamond hana amani,
Anamuelewa sana ule dogo, ila dogo mwenyewe ajitaji. Ana mambo mengi, anamwona kama anamcrush, anatafuta kiki ili mradi aweke bato na Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz atabaki kuwa mmoja tu.
kwamba Diamond ameshindwa kushindana na wasanii wa nje. Diamond anashindana na wasanii wa nyumbani.
Sasa nakwambia hivi, Diamond sio kama ameshindwa. Diamond wewe mwenyewe unaona single ino trend, ngoma ino trend duniani mpaka mdau ni ngoma gani? Nimekupa jibu, hutaki kunijibu swali langu.
Tunachozungumza ni kwamba Diamond ameshindwa kupambana na wasanii wa nje. Diamond anapambana na wasanii wa nyumbani.
Ndio maana Nigeria safari hii wamesanda.
Wamesanda wapi wa Nigeria?
Hii ngoma ya Komasava jinsi ilivyokwenda mpaka leo hii watu wanaimba, haijashuka mpaka sasa hivi. Imeingia kwenye big board ya dunia, kwenye big board, kwenye ngoma za duniani imeingia ile ngoma. Wewe unaniambiaje kwamba wa Nigeria wenzako wanaumiza kichwa kwa Diamond Platnumz?
Ngoma kuingia Billboard iwe umeimba peke yako.
Nimekuambia potelea mbali, lakini yeye chanzo ni yeye. Chanzo ni Diamond Platnumz, ile ngoma kwa vile.
Utasemaje umetoboa wakati umepushiwa na watu?
Ile ngoma ni ya nani? Mwambie yeye mbona alipushiwa na ule Shibu Bob Shibuda, mbona haijaenda ile ngoma?
Nani?
Wewe mjui? Unamtaja hapa nani? Sidai nini Makonde? Mbona haijaenda ile Bob Shibuda kama yeye kapushiwa?
Ile ngoma ya Harmonize na Bob Shmurda.
Mbona haijaenda?
Rekodi Marekani ile.
Nimekwambia haijaenda ile ngoma na ilibuma wote tumeshuhudia na wewe ulisukuma kuja kunioji. Ngoma imestaki. Ikaganda pale pale, haijaenda wala haijarudi, imerudi huku kwa Tanzania.
Mashabiki wa Diamond mna hasira sana kwenye maisha.
No, mimi ni mdau wa muziki naangalia, ila unaponipa swali lako, mimi ni mdau wa muziki. Napenda kusikiza muziki mzuri, napenda kuongea ukweli. Kama mtu ananimind, napenda kuongea ukweli. Ila ngoma atakayotoa Alikiba na Harmonize, hiyo ngoma anataka kuitoa itakuwa nzuri. Ila nini Harmonize atakuwa badilike. Kwangu ni hilo yani.
Harmonize alikuwa Toronto, Canada.
Toronto hata mimi mwenyewe nilikwenda miaka fulani hivi huko Toronto. Tena nimekuna Florida mimi. Mimi nilikuwepo Florida. Toronto kitu gani? Sijui umeelewa vizuri.
Hujaona show ya Harmonize Toronto?
Bwana wewe show Toronto ndio unashow Harmonize ndugu yangu. Usidanganyane hapa. Tuongelee swala la collab. Collab tunalisubiria kwa hamu. Collab la Alikiba na Harmonize.
Tunaisubiria kwa hamu.
Au sio?
Yeah.
Collab hiyo.
Hiyo collab tunaisubiria kwa hamu. Hivyo yani. Yeah.
Labda jambo gani ambalo no, labda kitu gani ambacho natamani kumuona Alikiba anabadilisha humu ndani?
Anabadilishwa na nani?
Alikiba abadilishe kitu gani kwenye uimbaji wake?
Alikiba hana cha kubadilika, Alikiba mwenyewe huwaga anajibadilishaga mwenyewe tu yani. Anaangalia ngoma imeimbwaje, ngoma inaendaje, anataka nini, anaingia anavyojua. Yeah.
Harmonize unampa nafasi ya ngapi kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Yule mimi nilikwambia siku moja, yule sasa hivi mimi nampa nafasi ya 5.
Harmonize namba 5.
Yeah. Yeah.
Namba 1 nani?
Platinum Dangote.
Namba 2.
Namba 2 Alikiba.
Namba 3.
Namba 3 Mbosso.
Namba 4.
Namba 4 mdogo wetu Marioo.
Namba 5.
Namba 5 huyu Makonde.
Kwa hiyo Mbosso namba 3.
Nimekuambia hivi, namba 3 ni Mbosso, namba 1 Diamond Platnumz. Si umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Namba 2 Alikiba, namba 4 Marioo.
Namba 3 umeruka.
Namba 3 nimeruka hiyo, sishakutajia mjomba. Nimeshakutajia namba, nataka nirudie rudie. Nataka nikosee bure hapa nimtaje ndugu yako au?
Au sio? Sasa labda hii collab itafika wapi?
Kolabo na itakuwa nzuri na tunaiombea ifike mbali tu, kwa sababu ni kolabo la ndani, tutapata sifa nzuri.
Na Kinyamwezi.
Yeah.
Diamond akiona itakuwaje?
Yeah. Yeye waga Diamond anaga roho ya hivi. Atafurahi, ataona kwa watu wanafanya kazi vizuri, wasanii wa ndani. Hivyo. Yeah.
Unatamani kumuona Diamond anasema chochote?
Diamond kusema chochote mpaka ngoma itoke. Mpaka ngoma itoke ndio Diamond utamuona anasema nini.
Diamond aongee kwamba ngoma kali hiyo.
Ngoma kali hiyo. Ngoma imeenda.
Inasemekana kwamba Diamond akiona wenzake wanafanikiwa mwamba anachukia, yaani mwamba anaumia.
Hawezi kumia Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ndo anafurahi sana.
Harmonize aliongea airport pale, Harmonize aliongea.
Yule alikuwa anaongea ili kupata fan base ya watu. Watu waanze kumcrush Diamond Platnumz aonekane mbaya, lakini sio hivyo. Yeah.
Huo ni uongo.